Ni utani fulani hivi wa ngumi, tunaweza tukasema hivyo, na kila mmoja anajaribu kudondosha komenti yake kuhusiana na sakata zima lililomkuta mchekeshaji mkubwa nchini, namzungumzia Eliud. Na jana aliweza kuposti video akiwa anaeleza alivyoibiwa vifaa vyake kwenye gari lake kule Makongo Juu. Anadai kwamba alirudi saa 7 usiku akalala, na alivyoamka asubuhi akakuta kuna uharibifu mkubwa kwenye gari lake kwa kuibiwa vifaa mbalimbali ikiwemo taa na vitu kama hivyo. Na comment zikawa ni nyingi sana kwa sababu ule pale ni mchekeshaji mkubwa, na the way ambavyo alivyokuwa akieleza kwamba ameibiwa vifaa kwenye gari lake, alikuwa anaeleza na mafani hivi ya maumivu, lakini kutokana na kazi anayoifanya kuchekesha watu bado wakawa wanachukulia mzao, wanacheka, wanampa pole huku wanacheka na vitu kama hivyo, na comment zikawa ni nyingi sana. Pole sana bwana Eliud, na sisi tulilifuatilia hilo. Lakini ghafla baada ya masaa kadhaa tukamwona Leonardo ambaye ni mchekeshaji akiwa ameposti video fulani hivi akiwa yuko na suti. Sasa mimi sijajua kwa nini alifanya vile, lakini ni katika hali ya utani, japo ni mwenzake, lakini labda alikuwa anaonesha kuelezea the way ambavyo yale maumivu ya Eliud anaweza kazaa labda content fulani hivi, kwa sababu wale ni wachekeshaji na mara nyingi wachekeshaji ni watu wa kutoa faraja na vitu kama hivyo. Naweza nikakuonesha video ambayo Leonardo anaonesha na anaelezea the way ambavyo Eliud alivyoibiwa vifaa hivyo vya kwenye gari lake kule Makongo Juu, lakini pia na suti. Mara nyingi Eliud amekuwa ni mtu wa kuvaa suti za njano. Kwa hiyo kuna the way ambavyo Leonardo alikuwa ana present ile suti ya Eliud kwa utani fulani. Mimi naitwa Brian Hilary, shout sana kwa wote bwana Falia Recap na Mando inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Yate. Si ndio suti bega Eliud, unashindwa kuelewa wapi hapo? Eh? Wameiba nini kingine? Saidi Mila. Ila Saidi kichwa amemwacha. Muhimu bwana huyo wamwache. Kila siku nakwambia Eliud. Eliud unasikia? Kila siku nakwambia Makongo sio sehemu ya kukaa.
Really, nigga?
Hebu angalia jina lake Makongo. Historia ya Kongo nchi hii unaijua? Mtaa wa Kongo unaujua Kariakoo ule? Historia yake unajua una wezi wengi. Sasa huko Makongo ndo chimbuko. Yaani Kongo nyingi zimeungana ikawa Makongo. Wewe unakaa huko uogopi? Eliud Samuel. Eh? Naona Steve kakutumia 500,000 hapo. Sikilizia kidogo na kuwekea buku sasa hivi. Likiingia tu nishtue, niwaze mambo mengine. Eh. Kwa ameacha nini na nini? Biblia na script. Ah! Hawa wana akili na wanamjua Mungu. Wanajua katika kipindi hiki kigumu utahitaji sana kazi na sala. Wana akili. Kwa sasa hivi wanatembea kwa mguu kama mimi. Sawa na Biblia yako. Hiyo ndio inaitwa kila hatua dua hiyo. Ah, Eliud.
Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni sana jamani kwa pole zenu, nimeziona. Nimeona ambavyo simu mnanipigia nyingi, watu wa media mkitaka kujua kilichotokea ni nini. Kwa kifupi kilichonitokea ni kwamba vitu vimeibiwa kama mnavyoona, lakini ashukuriwe Mungu, hata waizi nao walijua kitu cha ulinzi pekee cha kuniachia ni hiki. Wamebeba kila kitu, Biblia wameitoa wakaja wakaiweka hapa. Kwa hiyo niseme tu.